Eyo eyo, ebana mambo vipi? Kwa majina naitwa Msizwa, Msizwa CEO. Ebana kwenye pitapita zangu bwana za mitandao ya kijamii niko nafuatilia vitu vingi sana sababu mimi ni mdau wa entertainment, napenda sana entertainment. Pia namiliki media inaitwa Msizwa Online au vipi bwana, pia ni mtu wa entertainment. Kwa hiyo leo nataka niseme kitu kimoja kutokana na mimi ni mtu ambaye wa kukuza vipaji. Vipaji vingi sana nimevitoa vile vya designer yoyote, awe mwanamuziki au mwimbaji au si, lakini mtu wote ambaye mwenye entertainment aina yoyote ambayo anafanya, mimi huwaga napenda sana kumwangalia mtu anachokifanya. Sasa leo nimekutana na ndugu yangu bwana huyu atajitambulisha jina lake, then tutaendelea kwenye mazungumzo yetu ambayo mimi nataka niyazungumze leo.
Ya, bwana mimi naitwa Witto. Ya, wengi wanapenda kuniita Witto ila jina langu binafsi naitwa Yusufu.
Okay, bwana Yusufu, unatokea wapi Tanzania? Maeneo gani?
Bwana mimi nyumbani pale Tunduma.
Tunduma.
Ya, mzaliwa pale, nimekulia pale, yani kila kitu pale Tunduma.
Tunduma kabisa. Ndio. Ndio.
Ya, ndo nyumbani pale.
Okay. Sasa mimi kuna maswali kidogo nataka nikuulize.
Ya, ndio.
Zooming yako kubwa ambayo wewe umepanga kutoka Tanzania kuja South Africa ni nini ambacho umekuja kukifanya au kukitafuta ndani ya nchi hii?
Bwana kama unavyojua, vijana wengi tukija huku ni kuja kutafuta hela. Hatuna lingine la ziada, lakini mimi nikaona pia kuna fursa, kuna namna unaweza kuelekeza watu, si unajua mtandaoni.
Ndio.
Unajua vijana wengi tunapokuja huku tunakuwa tuelewi. Sasa mimi nilivyoona kama nimefika huku, kwa kuna namna naweza nikawafikia watu kabla hawajaja.
Ndio.
Ya, wakafanya hiki wakafanya hiki. Kuna baadhi ya vitu wanaweza kujifunza kupitia mimi. Ndio maana napenda sana kutumia nani social media.
Okay. Sasa mimi nataka kidogo nikusawazishe kwa kile ambacho unakifanya. Kwanza unachokifanya nikupongeze kwanza.
Ndio ndio. Shukrani.
Kizuri, nimekipenda. Watu wengi wanafanya kama wewe, lakini pia hawafikii level ambayo wewe unayoifanya. Nadhani sijui kama unajijua au hujui. Yaani sijui kama unajua hujui.
Da.
Mimi ni mtu ambaye wa kumuona mtu na kumuibua mtu.
Yeah. Ndio.
Anachokifanya mimi napenda kukiendeleza. Shaona bwana, eh?
Okay. Yeah.
Nimeona unafanya vitu vingi, nilikuwa na gesi wewe ufanye, kuna vitu ufanye, lakini leo kuna post umepost leo. Kile ambacho nilichokifikiria mimi kukupa wewe ufanye, leo kuna vitu umekifanya, nitakwambia baadaye kitu gani umefanya, sababu hicho kitu kitakuwa mwendelezo wa maisha yako wewe kujipatia riziki au kukuonesha wewe njia za kupata hela ndani ya South Africa. Kwa sababu wewe unapenda kuonesha mazingira ya South, kuonesha South wanaishi vipi, South watu wana live vipi maisha au vipi bwana.
Okay. Yeah. Yeah.
Au tukane mtu kama watu wengine, au ongelee watu vibaya, ongelee South Africa vibaya, unaona bwana.
Yeah, yeah, yeah.
Watu wengine wanaona kama kwenye mitandao vile kutukana au kufanya vitu vya kiselasela ndani ya South Africa kama yani wao vinanufaisha. Hapo wananufaisha kitu au, lakini wewe unafanya vitu ambavyo unameza maneno, huwezi kuvisema vitu vingi.
Yeah.
Ndio maana nimekutafuta.
Yeah.
Kukutafuta kwa kweli ili nije pia kukusaidia kwenye kipaji chako.
Nashukuru sana.
Wewe una kipaji lakini hujui kama wewe una kipaji. Au hujui kama wewe unaweza kujiendeleza au mtu akakuendeleza kwa hichi.
Bwana shukrani.
Mimi tutoka hapa kwenye kamera nitakuelekeza, na kuanzia mwezi unaofuata mwezi wa 4 ujiandae kwa hiyo program ili tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi, au vipi bwana, eh? Na pia nakupa ambassador wa Shaya Sneaker au vipi bwana, utakuwa unavana na Shaya Sneaker kwa kile program zetu tunazokwenda kuzifanya huko, utakuwa unavishwa na Shaya Sneaker, unaenda kufanya program zetu ili ujipatie kipato chako cha maisha.
Okay. Okay. Ndio.
Pia vile vile uwaoneshe watu South Africa kuna kitu gani kikubwa. South Africa kuna opportunity nyingi sana.
Yeah, ni kweli.
Mimi ndani ya South Africa nimeishi na miaka 22 sasa hivi.
Yes.
Na miaka 22 yani nimetimiza mwaka huu, nikitimiza mwezi wa 6 siku ya birthday yangu, natimiza miaka 23 ndani ya South Africa.
Eh.
Kwa hiyo South Africa naitambua vizuri.
Eh,
Fursa nazijua, ndio maana mimi naendelea kwa mambo yangu mengi kutokana na fursa nazijua, najua niingilie wapi na nitokee wapi. Au vipi bwana?
yeah.
Lakini pia tutafanya vitu vingi na kupromise.
Bwana shukrani sana.
Mimi hapa ni South Africa Mkongo, ama sonifahamu na hamna sonijua, wote wananifahamu.
Ndio.
Tutafanya vitu vingi na tutazungumza vitu vingi na tutaonesha South Africa sio ya kiuni kama watu wanavyofikiria, ni wauni wasela nini, hivyo vitu tutakuwa hamna.
Hapana.
Tutaenda kuwaonesha vitu ambavyo South Africa vipo na watatamani watu kutoka Tanzania kuja ndani ya South Africa.
South Africa. Yeah, ndio.
Mimi mwenyewe kuna sheli zangu kibao Tanzania, nilikuwa naambiaje South Africa kwa nakataa ujue, lakini since niliwaambia njoeni na nikawaforce wakaja, wanakuja without hata kuniambia mimi kama wako South Africa. Wamepapenda na wana enjoy.
Wanaisha.
South Africa kuna opportunity nyingi, nitakuonesha njia za kupata hela, nitakuonesha vitu kibao kwa kupata hela kupitia hicho kipaji chako cha content creator. Yaani wewe ndio utakuwa content creator wa South Africa, kuwaonesha South Africa ikoje na ina vitu gani na kuna mipango gani South Africa. Ndani ya South Africa utakuwa ndio content creator wa kwanza kwa kufanya hivyo vitu.
Eh, bwana.
Na pia tunastaka hela za Mama Samia Suluhu alisema za content creator. Mimi kijana namuamini atazipata hizo hela na yeye Atafanya vitu vizuri naamini.
Ya.
Mheshimiwa Makonda uione hii video, Mwana FA uione hii video. Sisi South Africa tunaishi, mimi kama Msizwa na miaka 22 ndani ya South Africa, nataka nitoe kijana kipaji hiki hapa. Supportini kipaji hiki hapa, supportini kile anachoenda kukifanya na ndio kumsupport.
Ya.
Hicho tu nilichokuwa. Kama una mazungumzo mengine unaweza kuzungumza nani?
Na bwana, mimi sina kuongea mengi sana, lakini kikubwa zaidi ninachoshukuru kwamba nashukuru sana kwa kuona kipaji changu. Ni watu wengi wanaona content zangu, lakini wewe pekee ndio umefanikiwa kuona kipaji changu. Na mimi nitahakikisha nafanya vizuri kwa sababu niko nawe ambaye upo kitambo hapa. Unajua mitaa, unajua maisha South Africa. Kwa hiyo na mengi ya kujifunza kutoka kwako, na mimi niwafikishie Watanzania au niwafikishie watu ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili. Ni watu wengi sana wanatuangalia, lakini kikubwa zaidi tunafikishia nini? Ujumbe mzuri, wajifunze nini kinaendelea South Africa.
Ndio.
Bwana, shukrani sana mimi kwa kuniona na nishukuru pia kwa niseme kwa kuniokota.
Ndio.
Ni kweli bwana, ya.
Hamna, sio kuokota, hamna. Kila mtu jua, kila mtu anatoka kwa njia yake. Mimi sio Mwenyezi Mungu, lakini mimi siwezi kujisemea sana. Kuna watu ambao mimi nimewatoa ni wengi.
Ya.
Hamna faida yote niliyopata kutoka kwao, lakini niliendeleza kipaji chao mpaka pale walipofikia. Sitaki kumention mtu jina lake, lakini wananyi wanajua Msizwa kaplay kiasi gani. Sio hela tu mfukoni kumpa, ni kumpa IQ ya kufanya.
Ya.
Unajua msaada sio hela. Hata mimi nilikwenda kusaidiwa, je, sijajua kwenye pesa.
Ya.
Nimesaidiwa kwenye kuingiza kwenye mipango ya kupata pesa.
Ya, ndio.
Sikupewa pesa. Lakini zamani nilikuwa naamini mtu akinipa pesa ndio nita achieve maisha.
Umepewa njia.
Na mtu akininyima pesa huwa namkasirikia. Lakini baadaye baada ya kupata watu sahihi wa kuniambia kwa njia ndio kukua katika cycle ya hela.
Nakupa njia.
Hela ina cycle, ina watu, ina miunganiko.
Okay.
Cha kwanza, ukitaka kuwa katika kwenye pesa, mzunguko wa pesa, discipline.
Ndio.
Yaani discipline ndio ni kitu kimoja kikubwa sana. Cha pili, uaminifu.
Uaminifu.
Cha tatu, kujitoa.
Ndio.
Cha nne, lala na ndoto zako. Yaani wewe kama una ndoto yako usiiache, yaani wewe lala nayo utaamka nayo.
Shikilia.
Cha tano na cha mwisho, kujitoa kwa jamii. Yaani jamii, yaani lazima ujitoe kwa jamii. Jamii kivipi? Unachokipata katika kutafuta kwako lazima uwape jamii. Unaingiza kulia, unatoa kushoto. Sio una hela unashindwa kusaidia jamii.
Ule mara. Okay.
Watu hawajagundua hicho kitu. Mimi hata mimi nikipata 10,000, mimi katika 10,000 lazima nitaigawa ile hela. Kwa jamii lazima iende shilingi 2,000, 3,000.
Okay.
Wale wakishukuru,
Uso wao mzuri.
that's all.